Ambapo polisi walijitokeza haraka haraka na kutoa kauli ambazo zilikuwa hazionyeshi uhalisia wa tukio. Katika tukio hili napo polisi wamejitokeza wakijaribu kueleza kama vile ni tukio la kawaida na wakitaka kwa namna yoyote lisihusishwe na siasa. Ni vizuri kupitia kwenu tukawaambia jeshi la polisi, kwa sababu wamesema wanafanya uchunguzi, hawapaswi kufunga milango ya uchunguzi na kuliita tu kwamba hii ni tukio la kawaida, kwa sababu viashiria vya eneo la tukio vinaonyesha kwamba tukio hili lina mwelekeo wa kisiasa. Kati ya watu waliokuwa wakimshambulia wapo waliosikika wakitamka wakimwambia mwenyekiti maneno wakati wanamshambulia kwamba wewe unaisumbua sana serikali, tunakushughulikia, tuone kampeni utafanyaje. Sasa kama wanaomshambulia mtu wanatoa kauli za namna hii, polisi ambao nafahamu mimi kwamba wamekwisha pata maelezo ya awali ya mazingira ya tukio, wasingekuwa wepesi wa kujitokeza mbele ya vyombo vya habari haraka sana na kusema kwamba jambo hili halipaswi kuhusishwa na siasa. Walipaswa waishie tu kusema kwamba wanachunguza na sio waanze kuziba mianya ya uchunguzi na kupotosha uchunguzi. Kwa natoa mwito kwa jeshi la polisi, na sio jeshi la polisi tu, na vyombo vyote vya ulinzi na usalama vilichunguze jambo hili kwa mapana na mawanda yake yote, ili waliohusika na tukio hili wafahamike kwa haraka na hatua za haraka ziweze kuchukuliwa. Na milango hii ya uchunguzi waifungue kwa upana wake, kwa sababu siku chache kabla ya mwenyekiti kushambuliwa kulisambaa video kwenye mitandao ya kijamii ikimnukuu mtu aliyekuwa aliyejiita kwamba ni mchungaji wa kitaifa, mtu anaitwa kwa jina la Mashimo, akisema kwamba, akizungumza maneno yenye kuashiria kuwa kuna tukio litatokea mbele la kiongozi wa upinzani kushambuliwa. Kiongozi wa upinzani kushambuliwa, na kati ya majina aliyoyataja ametaja jina la mwenyekiti Freeman Mbowe. Sasa kama polisi wanataka kufanya uchunguzi wa kweli, wapanue wigo wa uchunguzi, watambue kwamba kuna hizi kauli ambazo zilitolewa kabla ya tukio hili, na polisi wamkamate huyu mchungaji ili awaeleze hizo taarifa za kwamba kuna kiongozi wa upinzani atashambuliwa, yeye alizipata wapi? Polisi wapanue wigo wa uchunguzi na waeleze hivi ni kwa vipi wao wanaoitwa wahalifu wa tukio la kihalifu la kawaida wafanye tukio huku wakitoa kauli za namna hii kwamba wewe unaisumbua serikali, tutakushughulikia, tuone utafanyaje kampeni. Kipaumbele chetu kwa sasa ni kuhakikisha kwamba mwenyekiti Freeman Mbowe anapata matibabu yanayostahili na kwa wakati ngazi zote. Polisi wasiingie kabisa katika mtego kama walivyofanya kwenye tukio la kupigwa risasi Tundu Lissu, kutaka kuhamisha mjadala. Wapanue wigo wa uchunguzi na wasisite kuchunguza mazingira ya kisiasa yanayolizunguka tukio hili na kauli zilizotolewa awali kuhusiana na tukio hili. Lakini ninachoweza kusema mbele ya vyombo vya habari ni kwamba mwenyekiti Freeman Mbowe hakuwa peke yake wakati tukio hili linatokea. Kwa nisingependa kuingia kiundani wa alikuwa na nani na aliyekuwa naye ameona nini, kwa sababu ambazo kama nilivyosema tutakuja kuwaeleza taarifa za ziada, na sisi tunaendelea na ufuatiliaji kwa upande wetu kutokana na taarifa ambazo tumezikusanya mpaka hivi sasa. Lakini mwenyekiti Mbowe hakuwa peke yake kwenye eneo la tukio lilipotokea, na katika wakati mwafaka tutakwenda kwenye hizi details za ziada. Waliomshambulia mwenyekiti Mbowe, kuna maneno walikuwa wanayatamka, hatudhamirii kukuua. Hao waliokuwa wanamshambulia walikuwa wanatamka hayo maneno. Lakini pamoja na kutamka maneno hayo, walikuwa na silaha ambazo hawakuzitumia.
Walimshambulia maeneo mbalimbali ya mwili. Katika hatua ya sasa, eneo lililoathirika zaidi ni mguu wake wa kulia, lakini kwa sababu ameshambuliwa maeneo mbalimbali ya mwili, bado uchunguzi unaendelea kujua kiwango cha madhara ambayo ameyapata. Na kwa mazingira hayo yao ya uchunguzi na mahitaji ya kiuchunguzi, ndio maana chama kimeona ni vyema aletwe jijini Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu zaidi na uchunguzi zaidi.